Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. So ni kwamba bwana Hamisa ameachia kazi mpya kabisa, na ni moja kati ya kazi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba imepokelewa vizuri mno. Yani hicho ni kitu ambacho ni fact kabisa. Ni moja kati ya kazi ambazo zimepokelewa vizuri sana kwa sababu hata sasa hivi hapa iko namba 2 on trending ikiwa na masaa 19 tu, ikiwa na views takriban 309,000. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko YouTube na Instagram kwa ujumla baada ya Hamisa kutoa ngoma hiyo, na ngoma hiyo bwana ni ngoma fulani hivi ya miondoko ya Singeli, lakini ni ngoma ambayo inaonyesha kabisa kwamba imekuwa na potential kubwa sana, na huyu jamaa ambaye amefanya naye kazi ni kwamba amepata bahati kubwa sana kwa sababu huyu jamaa anafahamika kwa jina la Seneta Kilaka. Ni kwamba ndiye aliyefanya kazi na Hamisa Mobetto katika hii video. Na hii ngoma ni ya huyu jamaa Seneta Kilaka, lakini Hamisa Mobetto amefanyia remix. So wameshirikiana kwa ajili ya kuleta hiyo remix, na ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana walikuwa wanazifahamu. Ni ngoma inafahamika kwa jina la nani, anayemiliki ex wangu nani, mbona anapiga simu kwangu. So ngoma inakwenda kwa jina hilo la ex wangu, na hii ni remix kutoka kwake Hamisa Mobetto. Lakini the way ilivyopigwa shot na pia vile vile ilivyofanyiwa hiyo mixing na vitu vingine kama hivyo, video limekuwa la kinyamwezi la kibabe kweli kweli. Ni moja kati ya video bora zaidi za Singeli kwa mwaka huu, hapana naweza kusema hivyo kutokana na the way ilivyo kwa muonekano na kila kitu. Humu ndani bwana wamemchezesha Hemed PhD akiwa kama moja kati ya watu ambao imekuwa kama ni moja kati ya cast ambazo zimetumika katika hii video, na ni Singeli ambayo wenyewe wanasema kwamba ndio ile Singeli to the world, na imekuwa na mafanikio makubwa sana kiasi kwamba huwezi amini, kwa sababu hii ngoma bwana imekuwa posted mpaka maana ndani ya masaa 11 ilikuwa tayari iko namba 4 on trending. Sasa hivi iko namba 2 ikiwa na masaa 19, na wakati na masaa 11 ilikuwa tayari na views takriban 223,000. So ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, tunaweza kusema kwamba katika ngoma zake kadhaa ambazo ameshawahi kuzitoa katika game ya mziki huu wa Bongo Flava, basi hii hapa ni moja kati ya ngoma ambayo imemletea mafanikio makubwa sana, na imepostiwa mpaka na ile moja kati ya kampuni kubwa tu kule Marekani ya Belaire. Ni kwamba Belaire nao pia wamemposti bwana Hamisa Mobetto na wameandika pale kwamba hii ni page ya official Belaire, na tunakumbuka tu kwamba Hamisa anafanya kazi za Belaire za hapa na pale, na ndio maana hiyo imeleta ukaribu kati yake yeye na Rick Ross. So huyu jamaa amesema huku Belaire wamepost, wameandika hivi: Ex wangu remix by Hamisa Mobetto out now, link in Hamisa Mobetto bio, alafu akaandika kwamba Singeli to the world, alafu akaandika pale Mobeto Music, alafu akaweka bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapa inaonyesha kabisa kwamba of course hii kitu bwana ni kwamba Mobeto sasa ameamua apeleke Singeli duniani. Kwa sasa hivi kila kitu ambacho anafanya Hamisa Mobetto kinaonyesha kabisa kwamba moja kwa moja kinakuwa kina reflect nchi nzima ya Tanzania, na pia vile vile kinakuwa kinaenda mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kila anachokifanya ni kama vile anaipromote zaidi Tanzania, kwa sababu hapa tunaona kabisa bendera hapa Tanzania imepeperushwa, na of course Belaire wamekuwa followed by watu wengi sana. Kwa hiyo muziki wa Singeli ndivyo unavyotangazika kiurahisi zaidi kupitia Hamisa Mobetto. Na Karima Story bwana ameposti hapo akaandika kwamba jamani wa Tanzania muonyeshe uzalendo hapa, Hamisa Mobetto anausaidia mziki wa Singeli kwenda kimataifa, sasa mjifanye hamuoni. So hicho ndio kitu ambacho ameandika mtu mzima Karima Story. So hiki ni kitu positive sana kiukweli, tokea vitu vingi sana ambavyo ameshawahi kuvifanya Hamisa Mobetto. Hiki hapa ni moja kati ya vitu hata mimi mwenyewe pia nampa props, nampa congratulation, nampongeza sana kwa hiki alichokifanya. Kwa hiyo sasa hivi sasa mziki wa Singeli ndio unatangazika officially kupitia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Nitakuletea uchambuzi kuhusiana na hii video nzima na pia vile vile, lakini kwa sasa hivi hapa nataka niguse nyanja tofauti tofauti ambazo zinahusiana na hii ngoma tokea itoke, mafanikio yake na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho haya mambo yameanzia hapo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini nataka nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo watu wamekuja kuzizungumza. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Nick Mastori amesema kwamba bwana Kari, mwakani Hamisa BET ni lazima.
Watu wana imani sasa hivi na Hamisa Mobetto na wanasema kabisa kwamba BET lazima awe nominated. Huyu hapa mwingine anaitwa Mwambande amesema kwamba huyu ni Mwambande underscore, amesema kwamba na huyu ndo atakaye tuletea tunzo ya BET mwakani na si mtu mwingine. Unaambiwa kwamba watu wanakuambia sasa hivi kwa jinsi hii ngoma ilivyokwenda, wanadai kwamba Hamisa Mobetto ndiye atakayeleta BET mwakani na sio mtu mwingine. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Positive 77 amesema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia na kula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3:20. Huyu amekuja ameandika hapa mistari ya Bible. So kwa wale ambao wameelewa jamaa alikuwa anamaanisha nini, hebu weka hapo katika comment, share na sisi tujue kwamba nini jamaa alikuwa anamaanisha, maana hapo kidogo kwenye mambo ya Bible kuna baadhi ya watu elimu bado hatuna. Huyu hapa anaitwa Tanzanian Beauty Couples amesema kwamba bwana, kitu ambacho hamjui ni kwamba hapo Rich wala hausiki zaidi ya biashara tu huyo. Huyu kidogo amekuja hapa ameweka maneno fulani hivi ambayo sio mazuri. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Mjabwa tu amesema kwamba bwana, sawa sawa, ni vizuri. Kuna mtu hapa anaitwa Seli 34 44 51 amesema kwamba tuanzie hapo kidogo aje, maana anakuwa hakuna aliyemsupport sasa hivi, tutakaa ngoja tuishie hapo. Pia naona kuna baadhi ya comment ambazo sio nzuri. Kuna mtu hapa anaitwa Adoyo amesema kwamba bwana, sema kimeumana. Kuna mtu amesema kwamba hongera sana dada, hivyo ndivyo tunavyohitaji. Watu wamekuja kumsupport kweli kweli Hamisa Mobetto kwa hizi moves ambazo sasa hivi anavyozifanya. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Vani amepigwa chini. Yani kwa hii ngoma ilivyotoka tu ni kwamba kwa sababu kabla ya hii ngoma haijatoka watu wengi sana walikuwa wamehamisha upepo wote kwa Rayvanny, kwa sababu tunafahamu Rayvanny amefanya remix na yule dada anayefahamika kwa jina la Gucci kutokea pande za Nigeria, na ngoma yao ya Jennifer remix ilikuwa inafuatiliwa sana. Lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo ina trend zaidi na inayofuatiliwa zaidi sasa hivi si nyingine bali ni hii Ex Wangu remix ya Hamisa Mobetto. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen na watu wengi sana wameshangazwa kweli kweli kwa hilo jambo, na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna mafanikio makubwa sana katika mziki huu hapa ambao Hamisa ameamua afanye kwa sasa hivi. Yani huu mziki wa Singeli umekuwa ni moto kweli kweli. Yani watu wamekuwa wakimsupport kutoka kila engo ya nchi ya Tanzania. So kama na wewe pia umecheki video bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, unazungumziaje? Na kama umeisikia pia vile vile, hebu sema wewe mwenyewe unazungumziaje swala hili, unazungumziaje video mpya kabisa ya Hamisa Mobetto, ngoma inakwenda kwa jina la Ex Wangu Remix. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.